Ushago place mlikuwa mnaishi kwa bed sita na mamako five people.
Oh, sasa unadhani hiyo ni tishio kwangu? Nini nakupanulia mapaja venye napanulia huyo Timothy.
Hapa unanipanulia mapaja, umeabort mtoto, you are a killer.
Eh, nimeabort because sitaki kupata mtoto mwenye I don't want to give birth to a weak ass like you.
You even deserve to be jailed.
Na tunatafuta ma subscribers pia. Na kama we ni Mkenya probably unajua hii sura. Kama we ni wa US labda hujaijua vizuri juu sija venture out.
5 years of madness.
Kama we ni wa South Africa pia unaweza kuwa unaijua. Sasa sijui nyinyi ni wa wapi. Mnajua hii sura kwanza? Mmeiona pale?
Sisi ni Wakenya.
Mmeiona pale?
Hii social media.
Umeiona?
Yeah, social media.
Mi sijui nilikuona hiyo sura nayo siwezi. I think niliona sijui ni kwa TV,
TikTok ama?
sijui niliona wapi.
I think YouTube.
But hiyo sura ni familiar sana.
Unakwanga YouTube.
Nafahamu. Unajua pia kuna watu wengi wanafanana na mimi. Sura kama hizi ni common sana. Sasa huwezi jua labda.
Ndio maana unaona nimehesitate.
Lakini ni mimi tu ndio niko na beard za mbuzi. Sasa sidhani mimi naweza nihesabu.
Sasa hivi niko na ndevu.
Za mbuzi ni hizi zenye zimeenda sana. Yako ni upcoming, unaona, si ya mbuzi.
Inaitwa Loti.
Eh, ya mbuzi ile yako ni beards sasa.
Hizi ndevu ni ndefu, si ndio? Ndevu ni Fiti.
Mko fiti lakini unapeleka mama kejani ama?
Nataka kupika. This tushughulikie moja mbili ndio tutoke.
Oh, kejani ama
Tuende kejani.
mnatoka ploti gani? Niangalie kama nishaitembea hiyo ploti.
Hapa si mbali,
Ayo, kuja basi
Inaonekana na
Katheu, Katheu.
tukakunywa chai.
oh. Hapa kuna kitu nilifanyanga huko 4 years ago.
Hapo si mbali.
Ilikuwa story ya kina Kevo, si ndio? Hapo tu Katheu hapo chini. Sitakwambia ni nini, ilikuwa tu kitu nzuri but naikumbuka sana, ilikuwa kitu nzuri sana.
Private.
Si unajua channel yetu ni ya family, tufanyi vitu mbaya. Sisi hupeana tu mbuzi per week. Si kila time tunaomba subscribers, kuna matime pia tunazawadisha subscribers. Lakini kitu nawaomba ya kwanza, mkinisikiza ama mkiendelea kunisikiza, mnidungie subscription. Hata ndio mkienda hivi, Comrades Flavour, the only flavor in the sea, the rest are spices.
Channel yako inaitwaje?
So umesema una award subscriber.
Kama umemeet qualification, unajua hii ni family channel, siwezi reward mtu ndiye anakatiana.
Oh.
Hello, good people. How are you? I hope you're doing fine wherever you are. I'm sorry to interrupt, but if this video is entertaining and enjoyable, please subscribe to the channel, like, share, and comment so that a lot of people enjoy the video as you are doing.
Kausha
Thank you.
Sijai cheat.
ile ya kutaka lakini uka change mind.
Sijai cheat. Siwezi ni cheat.
Unadanganyanga.
Siwezi kucheat babe.
Ndo mwingine alinicheat akinidanganya. People lie a lot.
No, we don't.
Huwezi jua.
Mnaonanga women. Ati
Huwezi jua.
No, unajua, do you know why saa zingine nawaonea kidogo mimi?
mnasema women.
Because nyinyi ndio mnadanganya sana. Mnatuambia ati siwezi, ati beba, hata ukikufa leo hakuna mtu anaweza nioa. Unakufa tu hiyo mchanga inatupwa hivi unasikia. Uni. Unajua mwanaume tunajua ukikufa leo ataoa msichana mwingine, hata adanganya.
Yeah.
Wewe ukiulizwa the same question ati mimi you are.
Wewe unaweza amua ukae.
Yeah.
Mwingine alinidanganya bwana. Nikapata live vulai, mambo ni vulai. Bado inanihata hadi leo. Ndio maana niko dedicated kwa hii course.
Alikudanganya aje? Hiyo wako sio serious.
So niangalie messages wako kwanza. Ndio nione kama unaogopa messages.
That's it. So touching.
Naangalia tu.
Mbona unakuwa una tense?
Tena.
Let me check. Nikipata msichana my first word ni horny. Hapo ndio napata ametoka anakusalimia. I'm horny. Ndio upate anakucheka juu unajua utakuwa ushakarangwa kwa mafuta yako peke yako. No results found. Hapo unanisalimia. Unaendelea kutense ukinisalimia.
Ni ile mimi ni mtu
Did you come in come? Unasikia come several times. No results found.
Mwenyewe come on.
Did you smash? Smash.
To me or what? How have you saved your guy?
Here.
Hmm?
Here.
Yeah. Kwani uko na how many guys?
Sasa.
Hadi unataka kuconfirm kwa bro, uko sure uko peke yako hapo? Hiyo
Kwani yani hata uko sure?
Nimekuwa nikijua, niko sure niko peke yangu.
Exactly my point. Unafaa ukuwe sure.
umemsave?
Albert.
Your first English name tu tafadhali.
Dean.
Huh?
Dean.
Dini.
Yeah, Dean.
Hapa sioni dini. Kwa smash sioni dini. Sioni dini.
Can I
Tulia tulia. Ah, usikuwe na wasiwasi. Si ni wewe uliandika smash.
Kama mnataka kuongea si unipe basi simu niendange kwa
Ah, tutaki kuongea, ni kuona tu.
see, just relax.
Usijali mami. Mi sina violence.
Umemalizana na mimi? Niende.
No, wait, wait.
Smashing yet you know I'm married. Unaona smashing hapa? Smashing yet you know I'm married. Hey. Sikia messages sasa. Kuja tu tuangalie. Usijali mami, ni zako tu, si sisi tuliandika. Hmm? Ati Timo, what was the ini 8th April? Timo, what was the meaning of that? Seriously. Must everyone know we are smashing? Yet you know I'm married. Stop behaving like a kid and mature up. Just respect women. And by the way, you shall never even see this ass again forever. You are so childish na vile I wanted to consider you replacement. Ukitaka sasa enda NTV ama Citizen uambie kila mtu nilikuwa na kujenga. April this year. Timo kama bana, even if I'm soft, this is so personal. The only person who knows our secret is Joanne, for obvious reasons. Attacking me personally hivi ni too much. Hata wewe kwenda kabisa, ama you think you are the prize. Sikufeel na sijai kukufeel. I was just there 'cause you kept telling me how boring your guy is. I hope he knows abortion ulifanya na vile huwezi shika mimba juu ya pills. Kama unataka we go the personal way, be it, sikuogopi hata kidogo. Jack akasema okay, haikuwa ifike hapo. Let's do this, we are both adults. Acha tuachane in peace. I'm sorry from my side if I overreacted, then forgive me. I think ni my periods ndio ina mess. Akamwambia Gladys, I'm not your ordinary dildo you mess with. Hii si OnlyFans. I'll think of what to do. Ati sawa, but iishie hapo. Jamaa akamwambia I'll think about it. The call calls calls. 28th of May ni last time niko zima nikujie. Sawa.
Stay away.
Mi sina shida mami. Ni smash tu imeleta shida hata sijui.
Gladys, who is Timothy? No, wait, who is Timothy?
Timothy si yako kwa Bible.
No, I'm just asking you, who is Timothy whom you've been chatting with?
Oh. Beshte yangu.
Kumbe umekuwa ukinicheat. Umekuwa ukinicheza. For what reason? Mbona?
Mimi sijakuwa nikikucheza.
For how long have you been here? And for how long have you been cheating me with Timothy?
Pia hapa. Timothy, sijakuwa nikikucheat na Timothy.
What is here? Nini iko hapa? Ni nini iko hapa? Achana na simu, achana na simu.
Hebu nione.
Mbona unashika simu? I can read it for you.
Sijui
Timothy, what was the meaning of that? Must everyone know that we are smashing? Yeah, that is what you've been doing.
labda huyo si. Okay,
Hii simu ni ya nani?
ni ya beshte yangu hapana.
Hii simu ni ya nani?
Ni yangu.
Na Timothy ni nani? Na amekuwa akismash na nani? Kumbe umekuwa ukinicheza. Mbona? Tell me why. Ama mimi ndio sijui kusoma. Bro, what are these? Smashing.
Mara nimesikia hapo Gladys na umemwita Gladys na nimeona
Why Gladys? Ni nini mbaya? So kupita hapa tu imenisaidia to know who you are.
Sasa wewe unapatana na mtu hata umjui kabisa, hata ajui tumekaa miaka ngapi, alafu anakuja anachukua simu ya bibi yako, anaanza kukuonyesha message.
Amenisaidia. No, you know you are going high. Na, sidanganyi. So message ni uongo ama si uongo? Umekuwa ukinicheat ama hujakuwa ukinicheat?
Wewe umeiona ama hujaiona?
Ndio nakuuliza, umekuwa ukicheat ama hujakuwa ukicheat?
Sasa ni kucheat.
Mbona? Tell me why.
na abortion yote.
Abortion is here.
Wewe pia wewe unatoa wapi guts za
Abortion iko hapa.
Ah,
kuniambia mambo ya
We, abortion iko hapa, imetoka wapi hapa?
nimeona tu hapo.
Hivyo uliabort?
about nini?
Nini huwa inakuwa aborted?
Vitu mingi hata misha.
So you aborted our kid. Then you are a murderer.
Mi sijali our kid.
You are a murderer. Who is your husband?
Mbona unataka pia nikuwe na kid na wewe?
Who is your husband?
Kama wewe mwenyewe huna guts za kuchukua simu yangu uangalie kenye iko ndani, una
What is your role? Because I trusted you. I trusted you. I didn't know you can end up doing this shit to me. So you think if I've not been touching your phone, I'm stupid? Do you think?
Maybe you are.
Because I'm not touching your phone. So you are taking that as an added advantage to cheat on me with Timothy. Who is Timothy in the first place?
He's the man who loves me more than you do.
So I don't love you. So who am I to you? Mi ni nani kwako? Na Timothy ni nani? Tell me, be quick.
Okay, Timothy is the man who loves me and I love you.
So I don't love you.
I don't care whether you do.
Who am I to you? Mi ni nani bro? Huyu ni msichana tumeishi na yeye 2 years.
Unataka nikuwe nani kwako?
Same house.
Same house, 2 years. When I made a decision of having her, Ulikuwa unaishi na mimi kama nani?
Ulikuwa unataka niishi wapi? Si nilikuwa naishi na wewe juu nalipa rent.
Kama so ulikuja kwangu juu nalipa rent.
Eh.
Timothy alipi rent. Let me go deep.
Timothy is none of your business.
Okay, let's go this way.
Mbona unakuwa mkali mami ukisha cheat baada tu apologize?
Zi, hakuna ku apologize. Na wewe unaniambia ni apologize kama nani? Uko kwa hii ndoa?
Achana na yeye, achana na yeye.
Sawa, sawa, sawa. Ndio sasa mimi naulizia si tunaona.
Achana na yeye. Hadi unamwambia ikuwa ifike hapo. Let's do this. We are both adults. Acha tuachane in peace. So mbona unaachana na yeye kama unampenda? If you love Timothy, why must you separate him?
Okay. Maybe naweza kupeleka polepole.
Even you considered him a replacement of me.
Maybe nikupeleke polepole.
No, sitaki unipeleke I want you to be direct and clear.
Venye ulinitoa kwetu. Okay, wacha niongee.
Nilikutoa wapi? Ambia bro nilikutoa wapi?
Utanyamaza niongee. Ulinitoa.
Ushago, kaa umeparara. Ulikuwa unavaa hivi? Ulikuwa unavaa hizi vitu?
For your information, nilikuwa nakaa venye nilikuwa nakaa, ulinitoa ushago ndio.
Now even you are glittering because of my effort. Let me tell you, you know, don't.
Lakini nisikize, venye unaona navaa hivi sio wewe, ni huyo Timothy.
So you are not even going to apologize.
I'm not. And I will never do that.
Then do this. Then do this. Enda kwa nyumba, ubebe kazini yako mwenye ako hapo, uende naye kwa Timothy, urudi ushago place mlikuwa mnaishi kwa bed sita na mamako, 5 people.
Oh, sasa unadhani hiyo ni tishio kwangu? Unadhani hiyo ni tishio kwangu?
Bro, mimi nilijua nimeoa bibi, kumbe nimeoa malaya.
Ah, unasikia kazini yangu ni burden kwako. Hadi
Anazurura akipanua panua mapaja huko kwa Timothy. What the fuck?
kama basi wewe ni mwanaume mwenye utaki bibi yako apanue mapaja kwa Timothy, mbona una complain about watu wangu kukua kwetu?
Unafanya nini kwa ile nyumba unafanya nini? Kwa ile nyumba unafanya nini?
Nakaa, unataka nifanye nini?
Niambie, unafanya nini?
Na kupanulia mapaja venye napanulia huyo Timothy.
Hapa unanipanulia mapaja, umeabort mtoto, you are a killer.
Eh, nimeabort because sitaki kupata mtoto mwenye I don't want to give birth to a weak ass like you.
You even deserve to be jailed. Okay. So you are calling me a weak ass.
Yes.
And you are opening your ass for Timothy.
Yes, my ass for him.
Someone who does not even buy you innerwears.
He's better.
Amewahi kununulia panti? Si ni mimi naendanga na kununulia panti huko. Hizi vitu umevaa ni yeye amenunua ama ni mimi?
Hizo panti za kienyeji zenye unanunuanga huko nazitupanga kwa dustbin.
Nani hizi vitu umevaa ndio ulivaa asubuhi ukitoka kwa nyumba? Unaita za kienyeji na ndio ulivaa ukitoka kwa nyumba.
How do you know? How do you even know that?
Nimekuwa nikijiuliza every time, every time, every time you come back to the house, huwa I always nanusa harufu ingine normal.
Na uko na balls za kudanganya mbele ya what? Oh, unanusa harufu ingine.
So you have been cheating, we ni malaya, hauna different na malaya.
Why, mbona hiyo harufu usiweke wewe? Mbona hiyo harufu usiweke wewe?
Siwezi lala na malaya bro. This is not a wife material to me.
Hmm?
I'm sorry, I didn't consider the say that they say that mwanamke ni tabia.
Okay, listen to me. Wacha now that unataka tuongee. No, no, now that unataka tuongee. Si umeamua tuongee mbele yako.
Mwanamke ni tabia.
Wacha tutande the dirty linens kwa public.
No, I'm not doing this.
Manchester United.
I'm not doing this with you.
Huyu msee amekuja, yes, akachukua simu yangu.
I'm not doing this with you. I'm not going to do this with you.
I am doing this right now because wewe umepanua mdomo yako ukasema to do this in public.
He is a savior. He is a savior. He is a savior.
Savior. I don't give a fuck about your savior.
Mimi siwezi endelea hapa nikigombana na wewe bro. Bro, it is evident here.
Hebu leta simu yangu, hata imebaiwa na huyo Timothy.
Amekuwa who bought you this phone? Where's my phone? Where's the phone I bought you?
The phone that you bought me.
Where's the phone I bought you?
Simu ya kulipia mdogo mdogo. Are you even a man to buy a phone from a shop?
Do this. Do this. Do this. When you made a decision, you didn't consider that. Huyo Timothy huko unamuona kitambo. Si ungeenda uendelee kufanya umalaya huko ukimtafuta?
He's a better man than you are.
Si enda uishi na malaya, enda upack vitu zako, uende kwa malaya Timothy, mkulane huko, si kwangu.
Tunaweza tunakulananga.
Toka kwangu. I can't do you, bro. This is not my type. I'll get another one.
I am not exactly.
Go and pack your things.
I am not your type.
Go pack your things.
A pathetic
Bro, let me leave.
Kasongo yeye
Nimeshukuru.
weak ass.
Mombali nanga Kasongo mbona
An excuse of a man.
Usiniache na yeye.
wewe
Kwenda huko.
Mimi namuogopa.
songa libala oh yeye
Leta simu yangu, hata huwezi afford. No.
Kasongo mbona wewe mbona wewe.
Hata una haya. Hata hiyo rent ya last month ni yeye alilipa. Kwenda huko.
Mami. Hizi ni pilipili.
Hapo hata siwezi ongea chafu bana, naweza tusiwa, naweza sema nimekonda, nikatie hiyo kitu.